Sasa hii serikali ikaje? Serikali sisi tunaambia Ruto, kama mnanisikiza mzuri, huyu Rais Ruto atafute GenZ andike huko akuwa advisor wake, ndio atatuliza hii vita. Kama hawezi andika GenZ, mtu mdogo kama sisi wenye hata hatujasoma hawezi saidia watu wananchi wadogo. Vita itakuwa na yeye mpaka mwisho. Hata hakuna siku yenye huyo mtu bwana, wacha na mchezo. Hata anakuja kutuweka maaskari hapa eti wapige watu vibure. Huyu ni mwana barabara alikuwa analipwa 100 yake ama 200. Alafu anapigwa. Hii pikipiki ni yake niko nayo. Mimi sina ubaya, mimi sina pikipiki, mimi juu najua kuendesha. Atafute GenZ andika, anaandika maadvice sasa watu 50, watu 50 hawamsaidii kitu. Wanaweka pesa kwa mfuko. Andike mtu hata ampe 20,000. Andika hata mtu ampe 50,000, lakini ampe advice ya watu wadogo wenye wako chini. Sisi ndio tunajua shida. Ah, yes, si hawa wengine wanajua watu wenye wamesoma. But tutasoma madam, mimi ni Manchester Standard 7, majina yangu naitwa Franklin Charlie. Mimi nyumbani ni Nyamira, mimi ni Mkisii. Mimi ni mkazi hapa Kitengela. Lakini huyu mtu atoe maadvice kama wale maadvice ndio yako nayo. Matiang'i ndio president next 2027. Wacha atafute wa GenZ mwenye, wacha atafute mtu wa chini. Ati anaenda university anaenda kutoa mtu anaenda kuandika kazi. Eh? Anaenda university anaenda kutoa mtu aandike kazi. Na